Ujana wetu sisi na ujana wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa kwa mujibu wa zile changamoto, challenges tunazopitia sisi leo na wakati wa Mtume sawa. Ujana wetu na tunayoyapitia na ujana wa Bwana Mtume na aliyoyapitia sawa. Ndio sura ya swali lako ya kwanza. Jawabu, ujana wetu sisi na Mtume kwa maana ya umri sawa sawa. Ulipofika wewe miaka 9 na Mtume ana miaka 9, ujana wenu kwa maana ya miaka sawa sawa. Kijana mwenye miaka 30 na wakati Mtume ana miaka 30 sawa sawa, yaani ujana kwa namba, kwa maana ya namba za umri sawasi. Sasa unakuja ujana kwenye changamoto, ujana kwenye changamoto tofauti. Mashaka yaliyopo leo na mashaka yaliyokuwepo yanayofesi vijana wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tofauti tofauti. Kwa mfano, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kabla ya kupewa utume, kulikuwa hakuna wanawake wanaopita barabarani wakauza miili yao waziwazi. Hata kabla al-bi'tha hakukuwepo ujana wa wauzaji wa miili yao. Alana kad ittakhadhat an-niswatu al-furuja rasa amwalihinna, leo wanawake mabinti wamegeuza miili yao ndio mtaji wa maisha, au sio? Aina hii ya ujana wakati wa Mtume haikuwepo. Wakifanya fanya watu tabu, lakini sio kwa aina hii. Ujana wa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna wale vibaka vijana wanaokuja kata dirisha lako wakuibie simu. Ujana huu wakati wa Mtume haukuwepo. Hakukuwepo mtu kakatiwa dirisha kama wewe. Unakaa wapi mwanangu? Na unakaa Morogoro, Magogoni, hapa karibu na Ikulu, au yuko Kigamboni? Kumbe huko wakati dirisha huko hamna. Huko kwenu wamepungua kidogo, hawako kabisa. Allah yarhamukum, nyinyi mmefaulu sana. Ujana design hii wakati wa Mtume hakuna, lakini yafanye maneno mafupi. Kama unauliza matamanio yanayomzunguka kijana, yako zama zote, hata wakati wa Mtume alikuwa kama yalivyokuzunguka wewe leo, na zama za Mtume alikuwa tofauti aina tu ya hayo matamanio, na Mtume aliyashinda. Na alipoona imezidi mashaka kwenye mji wa Makka, unajua alichofanya Mtume, alikuwa anahama mjini, anakimbia matatizo, anaenda kaa pangoni. Mtume alikuwa anahamia pangoni, anakaa siku 3 siku 7 huko pangoni, anakimbia matatizo ya mjini. Kwa hiyo ujana kwa maana ya umri, kijana wa miaka 30 40 na Mtume miaka hiyo sawa sawa, na matamanio katika kila zama yako tofauti ni aina, lakini vile vile iko tofauti ya namna ya kukabili matamanio hayo. Na hapa nikusaidie mwanangu, kila mwanadamu ana matamanio, unanielewa? Kullu insani lahu hawa, kila mwanadamu ana matamanio, bali na kila mwanadamu ana uwezo wake wa kukabiliana na kudhibiti hayo matamanio. Na huu uwezo tumetofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Yuko kijana mwenzako maskini akiwa anaingia kwenye pantoni, akimuona mwanamke wa chuo hapa anapita, akishamtamani hakubali, anamfuata mpaka kieleweke. Yaani hakubali mpaka ajue alifu na yeye zimesomwaje. Lakini wewe ukimwona binti umemuona, sababu kuona ndo kuona tena, unageuza macho basi unaachana naye. Wewe na huyo nyote vijana, tofauti yenu ni nguvu yenu ya kudhibiti matamanio. Nadhani nimekujibu swali lako la kwanza. La pili umeniuliza habari gani? Wazazi. Liko jambo baya, maana ndio unamaliza maneno. Kipo kitu kwenye sharia kinaitwa tabriru dhambi. Waislamu semeni tabriru dhambi. Tabriru dhambi ashaddu wa Kama vile sio mbaya sana na linalofanyika sasa hivi. Kuna mambo mawili tu, kuna ndoa na uzinifu, au sio? Liko la tatu, iko ndoa upo na uzinzi. Walio kwenye uzinifu hawa hawana ndoa, na walio kwenye ndoa hawa wameondoka kwenye nini? Kwenye uzinifu. Tabriru dhambi iko kwenye uzinifu siku hizi. Wakizini watu hawaambiwi wazinifu. Nasema na fulani anatembea na huyu dada anatembea naye, hawa anatembea huyu anatembea na huyu, yaani lile neno zinaa lisiwekwewekwe hapa. Useme bwana, unamwona huyu anatembea na huyu, neno zinaa lisihusishwe husishwe hapa. Haya, akizaliwa mtoto bila ndoa anaitwa mtoto wa zina, waladu zina, na Mtume kataja hivyo wazi wazi kwenye hadithi imepokewa na Abu Nuaim. Mtume anasema man ahara mraa la tahillu lahu fawaladat minhu waladan falwaladu waladu zina. Mtume akasema hivyo, falwaladu waladu zina la yarithu wala yurathu. Mtu yoyote atakayemuingilia mwanamke si halali yake akamzalia mtoto, abu mtoto ni mtoto wa zina. Leo kuna tabriru dhambi, yani hapasemi mtoto wa zina, mtoto wa nje ya ndoa, yani ndoa itajwe tu japo kidogo. Sio mtoto wa zina, ni mtoto wa nje. Ile neno ndoa lisipotee, uzinifu ndio upotee, lakini ndoa iwekwe. Ni mtoto wa nje ya, ni mtoto wa zina. Sasa mtoto alozaliwa kwenye ndoa na alozaliwa kwenye zina, uzito wa wazazi hawa na hawa ukoje? Ni kama bidhaa moja ina TBS, nyingine haina TBS. Umenielewa? Yaani kuna bidhaa inayo TBS ina viwango, na kuna bidhaa nyingine haina viwango. Hizi bidhaa sawa? Yaani haya maji yametengenezwa yakapimwa yakaambiwa yana TBS na mengine hayana kiwango. Maji yanayotakiwa hapa hivi, waliofanya zinaa hawana viwango, waliofanya ndoa wanavyo viwango, na watoto wao. Mtoto wa ndani ya ndoa ana TBS, nje ya ndoa ana TBS. Ndio uzito wao tu. Na Mwenyezi Mungu atukinge na zina insha Allah Taala.